Hii ni EL70. Nawaonesha jinsi ya kuseti EL70, sauti nzuri kabisa hapa. Kwa hiyo kamera wangu hapo, karibu sana Brother Yusto, uchukue kamera vizuri hapo uwaoneshe kabisa EL70 jinsi ilivyo. Kama unavyoseti EL nyingine zote 87, 90, 900 na 70 pia iko vile vile kama unavyoiona. Ya, ni kinanda kizuri sana. Sauti nzuri kama hii mfano. Sauti hii nimechanganya sauti zifuatazo. Cha kwanza niliwasha nani hapa kwenye display select, nikawasha upper flute na lower flute. Kwenye upper flute nikapandisha 16, 8, 4, 2 na 1, zote nikazipandisha. Umeelewa eh? Ngoja nishue kwanza lead. Nilipozipandisha hizo, alafu nikaja kuchanganya na sauti ya string huku nikachukua string number 3 ambayo ipo kwenye 8, kwenye 8, alafu nikaiwekea synth. Kuna symphonic, kuna nini symphony, nikaiwekea symphonic ya nikaibalance hapo, ikalia hivi. Lead nikachukua ya trumpet, tarumbeta, nikaweka kwenye 16, effect nikaweka delay, alafu nikapandisha hii hapa na huyu brilliant nikampandisha kidogo na huyu kuangazia chini nikafanya hivyo hivyo, nikaja kwenye lower flute nikapandisha 8, nikapandisha na 4, alafu nikapandisha na 2, nikapandisha na 1. Umeona eh? Baada ya kuweka hizo nikachanganya na sauti nyingine ya organ. Organ nikaja kuweka theater organ, nikaiwekea kwenye octave ya 4, nikaweka effect ya symphonic brilliant nikaweka 3, volume nikaweka mpaka mwisho 24. Kwa hiyo ukichanganya ya unaweza ukaweka pia effect kama tremolo ya jumla hapo inalia hivyo. Vitu vingine vyote vilivyobaki, jinsi ya kukiseti hiki kinanda ni vile vile jinsi ya kutengeneza ngoma. Utaenda kwenye pattern hapo utakutana na hizo select mbalimbali, kama ni beat utatengeneza na vingine vyote vinafanana vile vile kama EL nyingine. Kwa hiyo vingine vyote nilicho sauti cha mwisho hapa inatakiwa sustain uweke walau kuanzia 6 6 6, pedo 6, lower 6, upper 6. Hapo ndio inalia hivi. Ila ukizizima hizi zitakuwa, kwa hiyo unatakiwa uziweke. Asanteni Chuo cha Mzumbe kwa kutuunganisha kinanda. Mungu awabariki sana.